Zamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Habarini za asubuhi. Sabato ni nzuri. Nzuri kabisa. Inaonekana ya kwamba hapa tunamaliza wiki nzima tukiwa hapa tumetulia, tukijifunza neno, maswali kwa majibu, lakini namna mnavyoonekana leo ni tofauti na siku zingine. Mumevalia Sabato, mnatabasamu. Bwana Yesu awabariki basi.
Amen.
Ni muda wa kuanza mafundisho ya siku ya leo, na kabla ya yote nawaambia ya kwamba mimi ni Ndegea Dany na Bwana Yesu asifiwe. Basi tutanyenyekea na kuomba na kuendelea na fundisho. Baba wa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, tunakushukuru, umetenda makuu na maajabu kwa maisha yetu. Jina lako lihimidiwe. Umeharibu mipango ya shetani ambayo ilikuwa mipanga dhidi yetu. Ndiyo maana tulionekana hapa kwa waliotoka mbali na karibu. Ni ulinzi wako ulioongoza mmoja wetu. Jina lako lihimidiwe milele zote.
Amen.
Tunakushukuru Baba, kwa maana tunajua ya kwamba popote pale ambapo mikutano imepangwa, shetani na malaika zake wanafanya lolote liwezekanalo ili waweze kuharibu na kusambaratisha mikutano. Kuona tumeendelea kukaa hapa wiki yote, ulitupigania vita ambayo kwa macho ya kimwili sisi hatukuiona, lakini kwa sababu tunajua ya kwamba unatulinda na kutuongoza na kutukinga majaribu ya muovu, ndiyo maana tumetulia. Uhimidiwe Baba kwa makosa yote ambayo tumeyatenda kimafikiri na kimatendo, uturehemu kupitia damu ya Kristo mwana wako.
Amina.
Yeyote yule ambaye tayari amefika hapa, tubarikiwe na wewe. Neno lako likite mizizi ndani ya mioyo yetu, litufanye kuwa wana na binti zako ambao mnastahili. Yesu Kristo ajapo, kusikuwe hata mmoja wetu wa kupotea, bali tupate ule uzima milele. Tulishukuru jina lako.
Amina.
Tunaombea wageni ambao pengine wanajiandaa ili waje, waongoze, wafikishe salama, nasi tulishukuru jina lako.
Amina.
Endelea kutubariki, endelea kupiga doria mahali hapa, ili tunapoanza tuhitimishe salama. Sifa na shukrani vikurudilie, e Mungu.
Amina.
Asante kwa kuwa umetusikia. Wagonjwa utawashughulikia, chochote kile ambacho kinahitajika kwa nguvu zako utatenda. Tunaamini ya kwamba utatenda zaidi ya haya, kwa maana tumeomba kupitia jina la nguvu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Amen.
Amen.
Fundisho letu asubuhi linatuambia kuhusu kutilia manane dalili za kurudi kwa Yesu Kristo, kuziangalia, kuzichunguza dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Ni mara ya pili, yaani ni kujali dalili za kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kujali. Kwa wale ambao pengine wanaandika, wataandika kujali dalili za kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Na ningependa yule ambaye atatusaidia kwa kusoma awe amekaa chonjo na amejiandaa kusudi aweze kutusaidia kabisa. Msaada wake unahitajika kwa msomaji, na ikiwezekana wamkaribishe Wamupe na seat kabisa, na maike yake hiyo inasikika vizuri, si ni hivi? Asante sana. Neno ni lile ambalo linatuambia kujali dalili za kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani ameweza kuambia wanafunzi wake akiwaandaa kwa ajili ya kujua zile dalili ambazo zitatujulisha, zitatuandaa, zitatusimamisha imara na kutulinda ili tusipotee au kupotezwa, huku tukisubiria kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Msomaji atasoma kitabu cha Mathayo sura ni ya 24 fungu lile la kwanza hadi la pili. Atakuwa ametulia hapo. Karibu sana msomaji.
Mathayo ni 24 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni muda ambao maandiko matakatifu inatujulisha ya kwamba Yesu alikuwa ameamua kuondoka ndani ya hekalu umilele, lile hekalu ambalo lilikuwa limejengwa hapo Yerusalemu. Ilikuwa kipindi chake cha mwisho kuondoka ndani ya hekalu. Baadaye Yesu akaenda zake akitoka ndani ya hekalu, kwa sababu Mathayo 23 fungu la 37 alikuwa amezungumza maneno ambayo yalikuwa machungu masikioni mwa makuhani Mafarisayo. Ndiyo maana wanafunzi wake walimuendea ili waweze kwanza kumuonesha ufahari na uzuri wa lile jengo. Msomaji tutatusomea hapo Mathayo 23:37.
Biblia inasema hivi: Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale wanaotumwa kwako.
Ndiyo.
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa zake,
38.
lakini hamkutaka. 38.
Ndiyo.
Angalieni, nyumba yenu mwachiwa hali ya ukiwa.
Bwana asifiwe sana. Baada ya kuwa Yesu amesema ya kwamba nyumba yao, lile jengo la Yerusalemu, lile hekalu, ya kwamba ameliacha, ameliwaachia wao wenyewe, ili hali likiwa ukiwa. Haya maneno hayakukuwa matamu masikioni mwa makuhani, masikioni mwa Mafarisayo, masikioni mwa wale ambao walikuwa walimu wa sheria, hata na wanafunzi wa Yesu wenyewe waliposikia ya kwamba hii nyumba, hili jengo ambalo limejengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Yesu anatabiri ya kwamba limebaki huku likiwa ukiwa, yale maneno hayakukuwa mazuri masikioni mwa wale ambao walikuwa wamemtega sikio, na walikuwa makutano makubwa sana. Kitabu kinatuambia ya kwamba haya maneno ambayo Yesu alisema ya kwamba hekalu limebaki kuwa ukiwa ni maneno ya mwisho. Yesu hakurejea tena ndani ya lile hekalu. Nitasoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, fundisho lile la 67, Ndiyo ukurasa wa 620 wanasema ya kwamba but Israel as a nation had divorced herself from God, lakini Israeli kama taifa walikuwa wamekataa Mungu wao. The natural branches of the olive tree were broken off. Matawi ya mzeituni ilikuwa tayari imekatwa. Looking for the last time up in the interior of the temple, Jesus said with mournful pass, behold, your house is left unto you desolate. Baadaye Yesu akaangalia ndani ya hekalu jicho la mwisho. Ule uchunguzi ambao Yesu alichungulia ndani ya hekalu hivi alipokuwa anakaribia kusema maneno haya, hiyo ndiyo mara ya mwisho Yesu kuangalia ndani ya hekalu. Ilikuwa ndiyo mara ya mwisho Yesu kufika uwanjani mbele ya hekalu. Yesu akasema maneno haya ambayo yameonekana ndani ya maandiko yakisema, angalia nyumba yenu imebaki huku ikiwa ukiwa. For I say unto you, kwa maana mimi nawaambia, shall not see me henceforth till you shall say, blessed is he that comes in the name of the Lord. Kwa maana mimi nawaambia ya kwamba hamutaniona tena mpaka mtakaposema abarikiwe yule ambaye amekuja katika jina la Bwana. Here too, he had called the temple his father's house. Mpaka pale alikuwa anasema ya kwamba lile hekalu ni nyumba ya baba yake. But now, as the Son of God should pass out from those walls, God's presence would be withdrawn forever from the temple built to his glory. Lakini tangu muda ule ambapo mwana wa Mungu alipiga hatua kwa kutengana na kuta za Yerusalemu, muonekano wa Mungu ulikuwa unatoka kwenye lile jengo milele zote ambalo lilikuwa limejengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuko wote wandugu wapenzi. Wakati Yesu anasema tazama nyumba yenu imebaki kuwa hali kuwa ukiwa, ilikuwa ni mara yake ya mwisho kutengana na hekalu, na Yesu hakurudi ndani umilele. Lile jengo ambalo lilikuwa limejengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ambalo siku zingine Yesu alisema ya kwamba ni nyumba ya baba yake, kwa sababu ya maonyo aliwapa wakakataa, kwa sababu ya kumkataa kama mwana wa Mungu, kwa sababu ya kutomjua kama ambaye ameleta wokovu na ukombozi ulimwenguni, alitengana na lile hekalu ambalo lilijengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, akatengana nalo milele, na utukufu wa Mungu akaondoka. Henceforth its ceremonies would be meaningless, its service a mockery. Yani, tangu wakati ule kazi zote ambazo wangezitenda zilikuwa hazina maana, na kazi zote ambazo wangetenda kwa ndani ya lile hekalu ilikuwa ni matusi ya kumtukana Mungu. Alipokuwa amepiga hatua za kutengana na kuta za Yerusalemu, kazi zote ambazo wangetenda hapo zilikuwa hazina maana. Na Bwana tuhurumie sana. Ni hivi, Yesu alikuwa amewaandaa wanafunzi wake ili anapotengana na lile hekalu wanafunzi wake wasibaki hapo. Ni ukurasa wa ule ule wa 620, lakini nikirudi nyuma pale ambapo nilikuwa mimi nasoma, Pharisees and Sadducees were like silenced. Mafarisayo na Masadukayo wakaonekana ya kwamba wamekaa kimya. Jesus summoned his disciples And prepared to leave the temple, not as one defeated and forced from the presence of his adversaries, but as one whose work was accomplished. Ni hapo Yesu akawaandaa wanafunzi wake ili watengane na hekalu waende zao, si kwamba watu ambao wameshindwa na maadui zao, bali kama wale ambao wameibuka na ushindi na kuhitimisha kazi yao. He retired a victor from the contest. Akaonekana ya kwamba ameshinda vita na kuihitimisha vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa ameandaa wanafunzi wake ili watengane na hekalu waliache umilele, na Yesu huku ameenda, ni hapa aliwaambia wanafunzi wake, akatoka ndani ya hekalu hapo hapo akaenda zake. Wanafunzi wake wakamwendea ili waweze kumuuliza vizuri yale maneno ambaye amesoma. Ndugu yangu nani, msomaji wetu amesoma Mathayo 24 fungu lile la kwanza hadi la pili. Ni hapo atatusomea lile fungu la tatu la Mathayo 24 fungu la tatu. Ndiyo,
24 Mathayo fungu la 3.
ndiyo.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Ndiyo.
wakisema, tuambie, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Yesu alipokuwa tayari amekwisha kutabiri kubomolewa kwa hekalu hili na kuandaa wanafunzi wake kutengana na lile hekalu, wanafunzi walimwendea, kiukweli hili jengo litabomolewa? Mbona tunaona ya kwamba maneno umeyasema kabisa kwa kusisitiza, jengo hili litabomolewa. Msomaji utatusomea kitabu cha Marko sura ya 13 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Marko 13:1, anza na mstari wa kwanza hadi wa pili. Tusikie maneno.
Hata alipokuwa akitoka hekaluni,
Yesu alipokuwa akitoka hekaluni
mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya.
ndiyo,
Mstari wa pili, Yesu akajibu akawaambia, wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
ubarikiwe sana. Mwanafunzi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, ijapokuwa pengine umetabiri kubomolewa kwa hekalu hili, lakini umeona namna gani limejengwa? Umeona majiwe ambayo yamejenga hekalu hili namna gani yamesimama imara? Yesu akamwambia yule mwanafunzi wake, akamwambia, unaangalia majengo haya makubwa tena ambayo yanafurahisha macho, hakutabaki jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wake wa 627 kuna maneno ambayo yanasema, Christ's words to the priests and the rulers, behold your house is left into you desolate. Maneno ambayo Yesu ameambia makuhani na wakuu, akiwaambia ya kwamba angalia nyumba ya yenu imebaki kuwa ukiwa, and struck terror to their hearts. Haya maneno yaliibua oga ndani ya mioyo yao. They affected the indifference, but the question kept rising in their mind to the import of these words. Japokuwa pengine walikuwa watu ambao wanaonekana ya kwamba ni watu ambao hawajali, lakini jambo hili walilizingatia ndani ya fikra zao.
Ambalo lilisikika katika yale maneno. In unseen danger seemed to threaten them, kwa sababu shida ambayo ilikuwa haionekane ilikuwa inawalenga au inawaendea. Could it be that the magnificent temple which was the nation's glory was soon to be a heap of ruin? Wakajiuliza, yawezekanaje jengo hili nzuri tena gumu ambao ni utukufu wa taifa liweze kubomolewa na kugeuka kuwa uchiwa? Inawezekanaje? Ijapokuwa pengine Yesu ametabiri, amesema ya kwamba jengo hili litabomolewa, lakini kufuatana na jinsi tunajua ugumu wa jengo hili, litabomolewaje? Lile linawezekana. Kwa wanaoendelea kusoma kitabu kinatuambia ya kwamba chini kuna maneno ambayo naruka. The stones of the temple were of the purest marble, of perfect whiteness, and some of them of almost fabulous size. A portion of the wall had withstood the siege of Nebuchadnezzar's army. Katika lile jengo la Yerusalemu kulikuwa ukuta ambao ulistahimili wakati majeshi ya Nebukadneza yalipovamia Yerusalemu, wakabomoa na kuunguza lile hekalu. Kuna ukuta mrefu ambao ulistahimili kwa muda huo. Walipotoka huko Babeli baada ya miaka 70, wakakuta ule ukuta unasimama imara, na walipojenga wakajengea ule ukuta ambao ulistahimili miaka hiyo yote huku ukisimama. Ule ukuta ulikuwa unaonekana tena, ni ule ambao ulikuwa umejengwa na Sulemani. Tuko wote wandugu wapenzi. Walipowazia namna gani ule ukuta ulistahimili miaka 70 na unasimama na namna unaendelea kwa lile jengo, wakajiuliza itakuwaje hekalu kama hili libomolewe kusionekane jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Basi wakashangaa sana, wakaona ya kwamba pengine haliwezekane. Ndiyo maana wanafunzi wake walimwendea faragani wakamuuliza, kiukweli Yesu, hili litawezekana? Hili litatukia? Fundisho letu linatuambia nini? Kujali dalili za kurudi kwa Yesu Kristo mara ya ngapi? Na dalili ambazo zingetukia, mojawapo ni kubomolewa kwa hekalu la Yerusalemu ambalo wao waliona ya kwamba haiwezekani lifanye nini? Libomolewe. Msomaji, utasoma kitabu cha Luka, ndiyo, nenda kitabu cha Luka 21:20 hadi 24. Tuone maneno yanasemaje katika habari za kubomolewa kwa Yerusalemu.
Ni kitabu cha Luka
Ndiyo,
21 mstari wa 20 na hadi 24.
ndiyo,
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. 21. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiingie.
ndiyo, utasoma tena kusudi sauti sikike vilivyo.
Asante.
Ndiyo,
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
ndiyo,
21. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. 22. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo Ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. 23. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili.
Ndiyo.
24. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa maandiko inatuambia ya kwamba Yerusalemu ingezingirwa na majeshi, lile lingeonekana waziwazi kwa wale ambao tayari walijali dalili ambazo Yesu Kristo amezitoa. Baada ya kusema maneno haya, na huku Yesu amekwisha kurudi kwenda mbinguni, kwa wasomaji wa kitabu cha Pambano Kuu, The Great Controversy, chapter 1, kwa wale wasomaji watasoma kwanza ukurasa wa 24, 25 and 26. Ni hapo neno linatuambia ya kwamba majeshi wa Kirumi wakiongozwa na Cestius alikuja akazingira mji wa Yerusalemu. Sura ya kwanza kabisa. Alipozingira mji wa Yerusalemu, wanafunzi wakajiuliza watatoka humo vipi? Mbona Yesu anasema wakati mtaona mji imezingirwa na majeshi, kila mtu itakuwa ni nafasi yake ili aweze kutoka ndani na kukimbia. Yule ambaye yuko juu ya nyumba asishuke kwenda kuchukua mavazi, vitu vya samani na vinginevyo. Hasa mbone majeshi yamezingira mji, itakuwaje? Wakati huyu jemadari alipokuwa amedhibiti huyu mji na wanafunzi wanajiuliza watatokaje ndani, amri katoka Rumi kumwambia ya kwamba arejeshe majeshi Rumi. Tuko wote wandugu wapenzi. Ndipo Cestius akaambia majeshi waache mji warejee Rumi. Makuhani ambao walikuwa wanaendesha kazi zao za uongo na kudanganya watu, wakawaambia watu, si mnaona namna gani majeshi walikuwa wametuzingira? Hofu ilikuwa ni nyingi, se ndio namna wao wameenda bila sisi kuwapinga au kuwagombeza. Ndivyo hivyo Mungu angara na tujali, imetokana na uaminifu wetu. Ni Mungu ambaye amefanya nini? Ametuokoa. Hata baadhi ya majeshi wakawafuata nyuma, wakiwakimbiza na kuwagombeza, huku wakiwaza ya kwamba ni kuingilia kati kwa Mungu ambao kumeweza kuwaokoa. Tuko wote wandugu wapenzi. Hii dalili ilikuwa ni dalili kwa wanafunzi wa Yesu, wale ambao walifuata dalili alizowapa ili wapate nafasi ya kutoka. Bwana sifiwe.
Amen.
Na huku wakati haya majeshi walienda, Wakristo wakapata nafasi ya kutoka. Baada yake siku si nyingi, wanajeshi wengine wakaja wakiongozwa na Titus, ndio ambao walidhibiti huu mji kabisa. Lakini huku wanafunzi wote wamekwisha kufanya nini? Kutoka na kwenda. Kwa ukurasa wa 30 kitabu kinatuambia ya kwamba no one Christian perished in the destruction of the Jerusalem. Hakuna hata Mkristo mmoja ambaye aliangamia au alikufa katika kuangamizwa kwa Yerusalemu. Christ had given his disciples Warning, and all who believed his word watched for the promised signs. Kristo alikuwa amekwisha kuwapa wanafunzi wake maonyo, na wale wote ambao waliamini maneno yake wakakesha na kujali sana utimilifu wa dalili ambazo alikuwa amewaahidia. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu jemadari ambaye alikuwa anaongoza majeshi mara ya ngapi pale? Mara ya pili, ikiwa tuko pamoja. Mara ya kwanza ni Cestius ndiye ambaye aliongoza majeshi akadhibiti, baadaye akaenda. Wakristo ambao walikuwa makini kwa dalili za Luka 21 wakatoka. Akaja wa pili Titus ambaye aliongoza majeshi mara ngapi? Mara ya pili, akadhibiti vilivyo kabisa. Lakini akadhibiti huku Wakristo wao wamefanya nini? Wametoka tayari. Hasa ndipo wanatuambia ya kwamba hakuna Mkristo ambaye alianguka ndani ya maangamizi ya Yerusalemu. Kitabu kinatuambia ya kwamba Titus alipokuwa amedhibiti muji, aliwaambia, wandugu wapenzi, tutadhibiti ni kweli, lakini kitu ambacho ni lazima kilindwe vilivyo ni hekalu. Ule ni nani?
Hekalu.
Titus.
Titus.
Ndiyo aliwaambia ya kwamba vinginevyo vitaangamizwa, watu watauawa, mali zitaporwa, lakini pia kitu ambacho ni angalisho msikiguse ni hekalu la nani? Kwa wasomaji ni Great Controversy ukurasa wa 33, 33. Aliwapa tahadhari, akawaambia ya kwamba msiguse, mchungie usalama hekalu, kwa sababu ili lijengwe na mataifa ya kipagano walikuwa wamechangia ili hekalu lifanye nini? Lijengwe. Kwa wale wanaosoma habari za kurejea kwa wana wa Israeli kutoka wapi? Babiloni, Babeli, huko ambapo walikuwa wamepelekwa na Nebukadneza, ndiyo, ili watoke huko waje wajenge tena. Misaada ya kimataifa nayo ilikuwa imechangiza kwa kujenga lile hekalu. Ni hivi, huyu Titus alikuwa anajua habari ya kwamba ni hekalu la Mungu, ijapokuwa pengine ili taifa waliasi wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini pia alikuwa angali anaheshimu hekalu. Ndipo akasema kwa lingine lolote mnalolifanya, hekalu msiliguse. Ndiyo, nitasoma maneno machache hapa, tusikie maneno. Wanasema ya kwamba the blind obstinance of the Jewish leaders and the detestable crimes perpetrated within the besieged city excited the horror and indignation of the Roman, and Titus at last decided to take the temple by storm. Ijapokuwa wale waongozi wa Kiyahudi waliendelea kufanya mioyo yao kuwa migumu, ubaya na mabaya mengine yaliendelea, lakini wale ambao walikuwa tayari wamezingira ule mji, yule ambaye alikuwa anaongoza majeshi, yeye ni Titus, alisema ya kwamba hekalu lilindwe lisije likaangamizwa. He determined, however, that if possible it should be saved from the destruction. Akasema ya kwamba hata iweje atafanya naye liwezekanalo ili aweze kuokoa hekalu isiangamizwe. Na Yesu amesemaje? Hakuna jiwe ambalo litabaki juu ya nini?
Ya jiwe
Na Titus anasemaje?
lilindwe.
Lilindwe vilivyo. Anawaamuru majeshi ile hekalu kuonekane wanajeshi ambao watalinda hili hekalu kusudi lisifanye nini, wandugu wapenzi, siangamizwe. Na neno la Yesu linasemaje? Hakuna jiwe ambalo litabaki juu ya nini?
Hasa ni neno la nane ambalo lingekuwa na uzito na utimilifu. Sikie maneno. But his command were disregarded. Lakini amri yake haikujaliwa.
Ilipuuzwa.
Au ile amri yake ilipuuziwa. Kana kwamba majeshi hawakusikia lile alilolisema.
Kiswahili kinasema
Kinasemaje? Chukua maiki usome paragrafu yote. Anzia pale ambapo nilikuwa nafikia uendelee mbele.
ile ni peji 35.
Ndiyo, hapo hapo hapo.
Asante.
Ndiyo.
Inasema kwamba baada ya hekalu kuangamizwa, hebu nilipate vizuri, peji ya 30.
Na tatu ni humo humo.
Upofu wa ukaidi wa viongozi wa Kiyahudi na makosa ya kuchukiza sana yaliyofanyika ndani ya mji uliozingirwa yalichochea chuki na hasira ya Warumi, na hatimaye Tito aliamua kulivamia na kuliteka hekalu kwa nguvu.
Ndiyo.
Hata hivyo, alidhamiria kwamba ikiwezekana liweze kuokolewa na maangamizi.
Mnasikia maneno? Twende kazi.
Lakini amri zake zilipuuzwa.
Kwa maana yeye anasema hekalu lilindwe, na Yesu amesema hakuna jiwe ambalo litabaki juu ya jiwe.
Ndiyo.
Endelea mbele.
Baada ya kuwa ameondoka kwenda kulala katika hema lake usiku, Wayahudi walitokea hekaluni na kuyashambulia majeshi yaliyokuwa nje.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika pambano, askari mmoja alivurumisha kijinga cha moto kupitia kwenye uwazi ndani ya kiambaza, na kwa ghafla mbao za mkangazi katika vyumba kuzunguka nyumba takatifu ziliwaka.
Zile ngazi ambazo zilikuwa zinazunguka ile hema takatifu, alipopiga, wamesema kiangazi kinini?
Kijinga
Kijinga ni kama bomu la moto likaanguka ndani ya zile nguzo za mielezi, na tayari zikashikwa na moto, hekalu lote likaanza kuungua. Endelea mbele msomaji.
na kuwaagiza maaskari kuzima moto.
Huyu ni nani? Titus. Aliposikia kwamba tayari hekalu linaungua, akaanza kusema majeshi ambao wanahusika na kuzima moto waingilie kati. Sikie maneno.
Haya, anaendelea kusema Tito alikimbilia mahali hapo akifuatiwa na majenerali na maaskari wake, na wakaagiza maaskari kuzima moto.
Ndiyo. Ndiyo.
Maneno yake yalipuuzwa.
Tena hawakujali yale, kwa sababu wao walikuwa katika utimilifu wa unabii.
Maaskari katika hasira yao kali walivurumisha vijinga
Vingine tena kuongezea.
vya moto katika vyuma vinavyounganisha hekalu, na kisha walichinja kwa panga zao idadi kubwa sana ya watu waliokuwa wamejihifadhi humo.
Ndiyo.
Damu ilitiririka chini katika ngazi za hekalu kama maji. Wayahudi maelfu kwa maelfu waliangamia. Kama sauti ya vita, sauti zilisikika zikirindima, utukufu umeondoka.
Basi poleni sana. Neno linatuonesha namna gani Wayahudi ambao hawakujali maneno ya Yesu ya kwamba hakutabaki jiwe juu ya nini. Wakati wanafunzi wa Yesu wameondoka ndani ya mji na kukimbia, Wayahudi vipofu Ambao hawakujali dalili ambazo Yesu amezitoa walikimbilia ndani ya hekalu, wakafanya hifadhi nani makimbilio humo, wakiwaza ya kwamba Mungu angara na wajali, angara na jali ile jengo lao, ya kwamba pengine manyumba yatabomolewa huko na kule, lakini lile jengo la Mungu litalindwa. Ndio maana waume kwa wake, wazee walikimbilia ndani ya nini? Wakakimbilia ndani ya hekalu, wakawaza ya kwamba watapata makimbilio humo na kuponya maisha yao. Lakini kwa sababu unabii wa Yesu umesema hakutabaki jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Ni hapo moto na moshi viliwakuta ndani. Titus anasema wazime moto. Ni wa brigade fire brigade. Fire wale ambao wanahusika kijeshi na wazima moto kijeshini, fire brigade, anawaambia zima moto pale. Wanasema hatuzime moto, Yesu hapo. Japo kwa hawajasema Yesu alisema, lakini walipuuzia. Kwa nini kupuuzia? Kwa maana hawaweze pinga utimilifu wa nini?
Wa unabii.
Wa unabii. Wale ambao walikutwa na moshi huko ndani, ilikuwa ni kutoka. Kufika nje, jeshi iko pale, panga iko pale, nakata kichwa, damu inatiririka. Mpaka wakati damu ilitiririka kama maji hadi ota. Baadaye basi wakasema utukufu inamalizika ndani ya Israeli. Mungu atuhurumie sana. Kumbe kuna dalili ambazo Yesu Kristo ametuambia ambazo zitatujulisha ya kwamba yu karibu kuja. Na zile dalili tukizijali hatutapotea. Zile dalili tukizijali, wandugu wapenzi, tutajua ni wakati gani Yesu Kristo anarejea. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, nenda Mathayo 24 mstari wake wa 6 hata na mstari wa 9. Ufike na mstari wa 9. Soma basi kwa kuchangamuka. Twende kazi.
Kitabu ni Mathayo 24 mstari wa 6 hadi wa 9.
Hadi wa 9. Ndiyo.
Biblia inasema hivi: nanyi mtaisikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Inasema nini? Ndiyo. Ndiyo.
7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Ndiyo. Ndiyo.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Ndiyo. Ndiyo.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Ubarikiwe.
9.
Ndiyo.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale ambao wanasoma kitabu cha Last Day Events ukurasa wake wa 24, neno linatuambia ya kwamba unabii huu ambao Yesu Kristo ameutabiri ya kwamba utafanyika, taifa kupigana na taifa, falme kupigana na falme, haya yatazidi kuonekana ulimwenguni, ijapokuwa pengine wakuu wa ulimwengu watafanya vikao kwa ajili ya usalama wa dunia, lakini unabii huu utatimia. Wars and disasters, yani ni mavita na maangamizi. Great ball of fire, mioto ambayo itakuwa ikianguka ikiwa kama mpira, itaanguka juu ya wakao ulimwenguni. Earthquakes and floods, tetemeko na gharika, hayo yote yataonekana ulimwenguni. Yani katika dalili ambazo Yesu Kristo ametuambia ya kwamba zitatokea ulimwenguni, kuna umwangikaji wa damu, kuna chuki kati ya nchi na zingine, farume na farume, kabila na kabila, yani mabaya mengi yatajaa ulimwenguni, kwa sababu Yesu ametabiri ya kwamba yalo yatatendeka, yatakuwepo, na tayari Hatuweze ulizia ya kwamba lile limetimia au bado, kwa maana nasi ni mashuhuda wa yale ambayo yanatendeka ulimwenguni: falme kupigana na ufalme, taifa kupigana na taifa, chuki kati ya ukabila, hayo yote yanatendeka. Ni dalili ambazo Yesu Kristo ametuambia ya kwamba zitatokea kabla hajaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda fungu la 10, 11, Mathayo 24 10, 11, twende tusikie maneno. Ndiyo.
Biblia inasema ni Mathayo 24.
Inasemaje? 10, 11 hadi 12, hakuna ubaya, haraka.
Biblia inasema hivi,
Ndiyo.
mstari wa 10, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana,
Ndiyo. Ndiyo. Yaani katika yale mabaya ambayo yatajaa ulimwengu, vita ndani ya falme na falme, ukabila na ukabila, lugha kwa lugha, watu wengi ambao wangesimama imara ndani ya imani watarudi nyuma, wataacha imani, watachukiana, watasalitiana kwa sababu ya mabaya ambayo yatajaa ulimwenguni. Na lile linafanyika. Twende kazi.
na manabii wengi wa uongo watatokea
Yesu amesema, mimi nimeacha kanisa langu moja duniani ambalo limejengwa juu ya msingi, yani mimi Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni. Lakini baada ya kuondoka kwangu, dunia itajaa manabii wa uongo wengi chungu nzima.
na kudanganya wengi.
Yaani wataleta udanganyifu chungu nzima. Hili nalo ni lazima wakao juu ya ulimwengu walichunguze vilivyo, kwa maana Yesu amesema manabii wa uongo watafanya nini? Watatokea.
Watatokea.
Na kusudi tusipotezwe, itatuomba tuangalie ya kwamba lolote lile ambalo tunaliamini lina msingi juu ya maandiko matakatifu. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
12.
12.
Ndiyo.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi
Basi tulia pale kwanza. Maasi duniani yatafanya nini?
yataongezeka.
Sijui ya kwamba pengine mnashuhudia hayo huku mkitazama kwenye runinga, maasi duniani yakaongezeka. Kuna kisa kimoja cha watu wabaya ambayo wamejawa na roho chafu ya mashetani. Wameingia katika familia moja, wakakuta watu wanaomboleza kwa ajili ya mtu mwanafamilia wao ambaye alikuwa amefariki. Walipowaangukia wanaume na wanawake wakikaa huku wakiomboleza, lakini bado hawajazika. Hawa watu wabaya ambao wamejawa na mashetani wakawafunga kamba wote, wakawaambia jambo moja tu la kuwaokoa ni kumchinja huyu mtu ambaye amefariki na kumwoka na kumula. Yeyote yule ambaye yuko hapa anashuhudia ya kwamba amekula, baadaye tunawaacha. La si hivyo nyote kisu kushinda. Walipokuwa wangali wana sita sita, mmoja akakuwa amecharazwa panga begani. Akasema ya kwamba lile ambalo mmetuambia halijakuwa zito, tuko tayari. Mtu wakamchinja, wakamula vilivyo, wakamaliza na kukomba vizuri. Baadaye wale watu wabaya ambao walikuwa wamewashika wakawaambia, mbona mnakula huyu mwanafamilia yenu? Sisi mtakapotupata nafasi, si mtakula na mifupa, charaza mapanga. Mmoja tu akaponyoka kwa kukimbia, akaenda, ndiye ambaye aliweza kutoa zile habari. Dunia imejawa na nini?
Na uasi.
Na uasi. Popote pale uasi umejaa. Wanawake wanawaua mabwana zao, mabwana wanaua wake zao, watoto wanaua wazazi wao. Nalo limeshuhudiwa.
Ndiyo.
Alikuwa baba moja hapo amezaa watoto wawili tu, akiwa na mali nyingi. Watoto wakamwendea mamaye, mama, angalia baba na mali nyingi, lakini anatuzuia kula hizi mali, tunakuomba utupe nafasi tukule hizi mali. Mama akasema, chochote kile ambacho mtakitaka mtakipata, lakini kula mali zetu na tungali hai haiwezekani.
bali tutakuwa tunawagawia taratibu taratibu. Wao wakasema hapana, tunapenda sisi tujitawale, chochote kile ambacho tunapenda tukikule. Wao wakasema, mama akasema hapana. Wakamwambia mama, ikiwa wewe unakataa tutakula mali kwa nguvu. Wakamjia usiku mahali ambapo babaye analala na mamaye kwenye kitanda, wakamwambia ni sisi tumekuja kwa kutekeleza lile tulilokuambia. Wakachukua baba yake wakamwambia mamaye, ukisubutu kusema tu ya kwamba ni sisi, na wewe tutakunyonga. Baba wakamchukua wakamnyonga shingo hapo hapo na kumpeleka kumtupa huko msituni, na mali wakaanza kuingia ndani. Mama alipoona ya kwamba watoto wanazidi, akaanza kupeleka kesi serikalini, watoto waliua mume wangu, sasa angalia wanakula mali zangu ovyo ovyo. Alipopeleka kesi huko, wakashikwa wakafungwa. Mmoja alipotoroka kupitia mahali ambapo mamaye yuko, charaza mapanga. Maasi atafanya nini?
Yameongezeka,
Maasi yameongezeka kiasi kwamba unaua baba yako aliyekuzaa kwa ajili ya mali alijitafutia mwenyewe. Wewe hauna nguvu ya kujitafutia kama kijana, mpaka wakati utaazimia kuua nani? Baba yako. Mabaya yameongezeka. Wandugu wapenzi, mabaya ulimwenguni yameongezeka, nanyi ni mashahidi ya mambo mengine ambayo siyasemi. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele. Tumesikia ya kwamba pia na manabii wa uongo watafanya nini?
watatokea.
Yeyote yule, kile ambacho ameota, kile ambacho anaona wananchi wanahitaji, ndio unabii wake. Nenda wa fungu la 24 kitabu kile, Yesu anasemaje?
Ni kitabu cha 24 Mathayo mstari wake 24.
Ndiyo, fungu la 24 anasema nini?
Anasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kutatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza
wapate kuwapoteza kama yamkini.
kama yamkini hata walio wateule.
Wandugu wapenzi, hata wale ambao ni wateule, ikiwa hawasimame vizuri kwenye maandiko, watapotezwa. Kwa mnasikia mtu anasema wale wote ambao walijifunza wana madigri lakini wamekosa kazi, ni muda wa kipindi cha maombi yao ili wapate nini? Kazi. Ile unabii, manabii kama wale wanajaa hawajai, watu wanamiminika, vijana, wanawake, wanaume, mbele ya ombi, kila mtu shilingi 10,000, 10,000, kufuatana na namna umetoa ndivyo na ombi litakavyorefushwa. Sikia maneno. Yeyote yule, wanajua ya kwamba duniani watu wanateseka kwa ajili ya umaskini. Wanaposema ya kwamba wanaombea watu wapate hela wafanikiwe, wote wako pale kuombea maji, maji ambayo yanaitwa maji ya nini? Maji ya baraka. Lile lipo. Unakutana wanaume wasomi wenye magari wamepaki pale, wanasubiria maji ya nini? Maji ya baraka. Manabii wa uongo ambao wanafundisha ya kwamba amri za Mungu zimetoka, hawajali na mabaya yanayotendeka ulimwenguni. Manabii wa uongo wamejaa duniani. Ndugu yangu, napenda usome fungu la 36 ili tuende hitimisho, tuone tuhitimishie wapi.
Asante. Mstari wa 36 kitabu cha Mathayo 24.
36 wanasemaje? Ndiyo
Walakini habari ya siku ile
habari ya siku ile ya kuja kwa Yesu Kristo na saa ile hakuna ajuaye.
na saa ile hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Ndiyo, ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema mimi nimewapa dalili za kuja kwangu, lakini kile ambacho mimi nawaficha mimi kama Yesu ni siku ya kurejea kwangu. Ukurasa wa 632 kitabu cha Desire of Ages wamesema nini pale? 632, 632.
32.
Ndiyo wanasema But the day and the hour of his coming Christ has not revealed. Yani, lakini siku na saa ya kuja kwake Yesu hakuvifunua. Bwana sifiwe. Yesu hajasema katika dalili za kuja kwangu tarehe hii na siku hii mimi nitakuja. Yesu hajafunua lile. Kiswahili enda haraka, komboa muda pale.
Lakini Kristo hakufunua siku na saa ya kuja kwake.
Ndiyo, ndiyo,
Alitamka wazi wazi kwa wanafunzi wake kwamba hata yeye mwenyewe hakuweza kuifahamu siku na saa ya kuja kwake kujulikana.
tulia pale, lakini ungali utasoma, taendelee. Yesu amefunulia wanafunzi wake dalili nyingi ambazo zitatangulia kuja kwake, lakini pia akasema siku ya kuja kwangu mimi sikuipewa na Baba ili niweze kuwajulisha ninyi. Manabii wa uongo kwa leo hawajatangaza siku ya kuja kwa Yesu,
Tangazo.
hawajatangaza.
Imetangazwa.
2023 ndiyo nilipokuwa huko Malawi, kuna kundi moja ambalo nimewatembelea kwenye mlima juu wakisubiria kuja kwa Yesu Kristo. Wakasema kufuatana na mapigo itakaowapiga wa ulimwengu na wenye haki wao hawatapatwa na mapigo yale. Ndiyo maana mvua ya mawe, mvua kali, baridi, jua haviwezi waondoa mahali ambapo wenye kwenye mlima wa juu, kwenye mlima wa mwamba, jua ni jingi. Walipokuwa wametabiri hayo ya kwamba jua, mvua ya mawe, mvua kali, baridi, chochote kile hakiwezi waondoa kwenye lengo, na mvua kali ikanyesha. Katika nchi hiyo ya Malawi mvua huwa haba siku nyingi, lakini siku ile nimewatembelea mvua kali, mvua ambayo imenyesha saa 3 kabisa ikipiga vilivyo. Wanaume walisimama hivi, hakuna kujikinga hata kwenye majani, hakuna kujikinga kabisa. Mimi nilikuwa na umbrella, nilipoifungua katika mvua kali hiyo, wakasema ya kwamba mimi katika imani ningali mtoto, kwa maana sitahimili nini mvua. Kasema basi ninyi ambao mmeendelea kwa imani msubiri, muendelee kuvuta subira hapo na ubaya. Masaa mangapi?
Matatu.
Matatu, mvua kali kabisa ikipiga. Kuna wanaume, kuna wanawake, vijana, hata na watoto wadogo walikuwepo. Mvua ikapiga kabisa vilivyo. Ilipokatika hivi, tukaendelea na mafundisho. Wakasema ya kwamba kufuatana na mambo ya corona ni dalili tosha ya kwamba Yesu Kristo amekwisha kuondoka kiti cha rehema, anafika malangoni tu, na tarehe 21 kama mwezi wa 7 wa 8 2020 na ngapi na tatu, Yesu anakuja na kupeleka mbinguni walio wake. Nikawaambia lile halipo. Yesu hajasema siku, mumeitoa wapi? Wakasema ya kwamba kwa wale waaminifu watajuzwa, na tumejulishwa. Ilipokuwa tarehe hiyo imekaribia, mwezi ya 5 ya 6 2023, wakaanza kuuza vitu vyao, magari, maduka, manyumba, maboruti, mashamba, chochote kile wakauza. Nikawaambia sasa, mbone vitaangamia ulimwenguni na mumeenda, kwa nini mnachukua hela za watu na huku vitaangamia? Si mnawaibia? Kasema wajinga tu ni kuwaibia, unaenda wapi? Walienda huko kwenye milima. Kuna baadhi ambao walienda, mama mmoja akamwambia mumewe, mimi siendi pamoja nawe na duka langu hautaliuza, mimi nitabaki hapa, ikiwa mtaenda mbinguni nami nitawafuata baadaye. Fujo ikakuwa nyingi, lakini kwa sababu mume alikuwa tayari amechukua maamuzi, akafanya nini? Akamwacha akaenda. Hii 24 mwa hii mwaka tunayo, nilipigia ule bwana kwa sababu tulikuwa tunajulikana na simu yangu anayo, nikampigia nikamuuliza, mlishafika mungali safarini? Kaniambia Yesu aliwaajuza ya kwamba wasubiri kidogo tu.
Wangali wanatulia pale. Lakini siku ya kuja kwa Yesu Kristo yeye hajaifunulia walio wake, bali aliwaambia kwamba wakeshe, wajilinde mafundisho ya uongo, wachunguze vilivyo, dalili zitaenenda zikitimia taratibu taratibu mpaka wakati Yesu Kristo atafunuliwa. Malizia maneno sikie mwalimu.
Amina. Ikiwa angekuwa, tunaendelea na ile paragraph.
Ndiyo,
Ikiwa angekuwa na uhuru wa kufunua jambo hili, kwa nini basi ahitaji kuwahimiza kudumu katika kukesha?
ndiyo, ndiyo.
Wapo wale wanaodai kujua siku na saa halisi ya kuja kwa Bwana wetu.
Mpaka leo wako wale ambao wanadai ya kwamba wanajua saa, wanajua siku ya kuja kwa Bwana Yesu. Wanaitangazia wamama, wamama wanaamini. Wanatangazia wababa, wanaamini. Wanaishi ndani ya hofu bila kutenda makazi za ulimwengu, shughuli wanasimamisha huku wakijua ya kwamba saa imetangazwa. Hata kuko na wengine ambao wametangaza ya kwamba Yesu Kristo anakuja 27, 28, 29, 30, 34, mambo kama haya. Lakini inatupasa tujali dalili za kurudi kwake Yesu Kristo. Tutalindwa upotofu, tutalindwa madanganyifu, tutakesha na Yesu ajapo atakuta tuko kama wale watumishi ambao wanasubiria kuja kwake, na hapo tupate uzima wa milele katika jina la Yesu. Amen.
Usamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.